Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu na watizamaji kwa ujumla, nichukue fursa hii kumshukuru Mola wangu kwa kunijalia kuwa hai mpaka sasa na kuwashukuru wazazi wangu kwa kunileta ulimwenguni na kunipa mahitaji muhimu, na kushukuru na nyie mnaonisikiliza kwa kutoa wakati wenu. Ndugu zangu, leo nina machache ya kuzungumza sana. Iko hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, ama ya riba ina milango zaidi ya 70. Alaha, mlango wa juu kabisa mpana, ni mtu kushusha heshima ya ndugu yake Muislamu muumini. Ama mlango wa chini, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kufanya starehe ya kujamiana na mama yake mzazi. Ni jambo baya, linaudhi nyoyo hata likizungumzwa na kutajwa. Hiyo ndio dhambi ya chini. Hivi sasa Waislamu, tuweni makini sana, tutumieni mitandao vizuri. Qur'ani inasema yoyote akikuletea habari, amezitoa habari zake huko, fatabayanu, zitafutie uhakika. Antusibu qauman bijahala, msije mkapatikana na mambo hayafai. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa katika mnaoyafanya mnajuta. Meseji hii naieleza kwa kifupi kwa yafuatayo, ndugu zangu wapenzi Waislamu. Mwenyezi Mungu kila mmoja anampa mitihani yake. Mfano kama sisi wahadhiri ambao tunaonekana katika vyombo vya habari, ni jambo la kheri Mwenyezi Mungu kukutanguliza kwa wema, kwa sababu katika social media wengine huonekana kwa ubaya, hutangazika vibaya au hutangazika kwa mambo ya sofa yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anajulikana ni mtu maarufu, lakini kwa ubaya. Hiyo sio bahati, ni mkosi. Lakini mara nyingi ukipata fursa, jamii ikawa inakutizama, lakini kwa njia ya kheri, watu hupoteza muda wao kwa sababu wakikaa mbele yako wanahisi wataondoka na kitu, familia itaambulia chochote, watu wataongoka na watu wakarudi nyuma kwa sababu umewakumbusha. Hiyo ni kheri, tena ni kheri kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakulipa, lakini pale ambapo muda wote utahudhurisha ikhlasi yako, ndugu yangu Muislamu. Sambamba na hayo, ni jambo la kheri kwa sababu hakuna kitu chenye thamani sana kama Kumtangaza Mwenyezi Mungu, kutangaza ukubwa wake, kumtangaza mtume na yale yaliyokuja nayo ni jambo kubwa, ni kubwa lisilokuwa na kifani, ni amali tukufu sana hii. Kwa hiyo sisi tunasema kama wanenaji wenzetu, alhamdulillah, wanajenga majumba usiku na mchana, lakini sisi tunajenga nyoyo, na jambo hili la kujenga nyoyo bila shaka ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo mtu atauliza, haya maneno yote yanatolewa wapi? Ni akili kuwa kubwa sana au sio mtu wa kawaida? Hapana Waislamu, sisi ni watu wa kawaida kabisa, isipokuwa hii kazi, nahnu qaumun ibta'athana Allah, itakiwa kila mmoja ajue ni kazi yake na ajue tumetumwa na Allah. Sasa ukitekeleza shurti zake na ukafanya lengo kutafuta radhi zake, na rejea tena kipande hicho, basi Mwenyezi Mungu miongoni mwa msaada wake anakukunjia jamii. Akikukunjia jamii, unapata kutambua matatizo ya watu, na yale matatizo utakavyozungumza yanakuwa mepesi kuathiri jamii kwa haraka. Hiyo ni sehemu ya kwanza, msaada mkubwa. Lakini msaada wa pili wa kiroho, tumeambiwa mtu nafsi yake ikiwa safi, akiwa na nafsu tayyiba, hata yale maneno anayoyazungumza yanakwenda mizaji kama aya za Qur'ani au yanakuwa Qur'ani. Yani unakuta mtu anasema maneno ya kawaida, sio aya wala si hadithi, lakini utafikiri ni wahai. Hii ni baraka ya usafi wa moyo na kujitahidi katika mambo yaliyotakiwa watu kujitahidi. Na ni kusema tu, lakini si kwamba tupo katika roho ya namna hiyo. Sisi bado ni watu wa kawaida sana Waislamu. Waqala innani minal muslimin. Sasa ninachotaka kukisema kupitia hii heshima ambayo Mwenyezi Mungu anaileta ya nasaha, wenyewe tunamwomba Mwenyezi Mungu atuendeleze kutupa taufiki ya kuifanya kazi ya da'wa, kwa sababu tumeiona faida zake. Faida zake sisi wenyewe tunakuwa wasafi, tunakuwa waoga wa kufanyia madhambi, na sisi ukizingatia ni vijana wadogo kabisa, ni vijana wadogo, ni hizi kamera mashine tu, pengine ukaona ni mtu mkubwa, la, ni vijana wadogo, lakini miidam ni vijana, ujana una mambo mengi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuchunga chunga, tunaendelea hivi hivi na tunaomba tuendelee mpaka pumzi zetu zitakapokatika. Sasa ni heshima kubwa katika jamii kuamrisha kheri, lakini pia watu ambao ni star katika jamii, ni vioo vya jamii, wana mitihani yao, lakini mitihani yao inakuwa kama ifuatavyo: kuchafuka kwa siku moja kupitia mitandao kama hii. Kwanza itakiwa wawe makini sana kulinda heshima zao wao, hata pamoja na mimi pia kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyojalia mitihani ilivyo, mtu akafanya mazuri siku zote, siku moja tu likionekana baya, basi watu wanasahau mpaka yale mazuri yake. Sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuthibitishe, usiteleze hovyo, yawe makosa ya kibinadamu madogo madogo tu. Lakini kuna kitu cha pili ambacho watizamaji lazima tuwatahadharishe. Kuna watu tunaamini tumechota nyoyo zao. Sasa kama tumechota nyoyo zao, tunamuomba Mwenyezi Mungu miidamu wameona wamepata faida na wameongoka, tusiwarudishe nyuma, ila kuna kitu uchafuzi kidogo katika mitandao. Unaweza ukamkuta mtu pengine anaweza akachukua picha, kwa sababu sisi tunapiga picha na watu wengi ni kheri yao na hatukatai, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu mtu yoyote achukue picha na sie aweke popote anapotaka katika njia za kheri, lakini asitumie ile picha akatengeza jambo la uongo, akatengeza picha pengine tuko pahala fulani na si kweli, au akanasibisha akaitupa labda hata kwenye grupu kwa mfano.
Hakuna aliofanya hivyo, lakini tunaweka tahadhari. Akaweka kwenye grupu, akatuweka makama ambayo anahisi yeye mwenyewe kwa akili yake inafaa, lakini si sawa. Tunachoogopa ni sehemu zile za shubaha. Lakini kwa sababu waliotangulia makaka zetu, mashehe wetu, tumewaona wametiwa mitihani katika vyombo vya habari kama hivi. Mtu hakutumwa, pengine chuki, au pengine aliliona jambo la kawaida wala si chuki, au pengine aliona jamii itafurahi itacheka, lakini bahati mbaya wakalipokea vibaya. Tunawapa udhuru wa kufanya kazi hizo, lakini tunawaomba wawe makini, wasirejee mara kwa mara. Ukinasibisha picha ya khatibu wowote, ya ustadhi wowote, lakini tambua na ile heshima yake, hapa ninapomweka ndipo, kwa sababu sisi tunafanya kheri kwa ajili ya umma, lakini pia tuna family, tuna wenza waliokuwa nyuma yetu. Kwa hiyo pia wanaweza akababaika kidogo. Tunachomshukuru wanakuwa kidogo hawa waliokuwa nyuma yetu wanakuwa stronger. Mfano, mtu anaweza akaandika message kana kwamba kesha wasiliana na watu kama sie, nakupenda sana, nafanya. Sasa hawa ahli zetu washaelewa, lakini kuna watu wengine maskini hawaelewi, wanaweza wakaona maskini ndio shekhe kawa hivyo. Ndio maana mara nyingi huwa hatupendi kutuma voice za sauti zetu, na kama tutatuma basi tunajitahidi voice hizo zisiwe za mtego. Na mtu akiuliza swali lazima tujue hakuna maswali tunakataa kujibu, lakini mara nyingine kwa hadhari ili asipate kutuchafua. Nimesema tu vitu kama hivyo, hakuna baya lilotokea, lakini tunasema tu kwamba miongoni mwa madhara ambayo hayafai kuchukua picha ya mtu kwa sababu ni maarufu, ukaiedit ukaifanya unavyotaka, pengine heshima yake ikashuka. Hilo ni kosa mbele yake, mbele za watu wanaompenda na hata mbele za Mwenyezi Mungu. Naongea kidogo kama mafumbo mafumbo, lakini editor mshanitambua sawasawa, ila hakuna kilichotokea, na kama kipo kilichotokea binafsi nimekisamehe fi dunia wal akhirah. Na mambo kisheria yawekwe wazi, hakuna mambo ya siri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hapo nilikuwa nasafisha tu kidogo nafsi, ndugu zangu wa Kiislamu, zenu watizamaji na hata mimi. Ama ujumbe wa leo ni ujumbe mfupi sana, lakini ni ujumbe mzuri. Niliona ni utoe. Tumekwama kihali, kipesa, hatuna hela, hatuna maisha, hatuna watoto, hatuna wake, yani watu wenye matatizo hayo. Sasa kifupi, tuna shida kama binadamu, na hizi shida hakuna wa kumwelekea isipokuwa ni mmoja tu, Allah. Wa iyaya fattakun fa iyaya farhabun. Watu wote kila mmoja atafute njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa wallahi, kuna baadhi ya njia ukizitumia Mwenyezi Mungu anakubariki, kwa sababu kitu kilichokosekana katika maisha yetu ni ile baraka katika mambo. Una hela zako lakini huna baraka katika maisha. Unakuwa ni mtu wa kesi kesi, ni mtu wa kuandamwa andamwa, ni mtu wa kushutumiwa, ni mtu wa kulaaniwa laaniwa, ni mtu wa kutaka kudhulumiwa dhulumiwa, kuonewa onewa, huna hata raha na hela yako. Sasa kuna kitu kinaweza kikavuta kwa haraka sana baraka za Allah. Ni kitu gani Waislamu? Hiki kitu nilitamani nikioneshe, lakini nikikionesha so vizuri, ikhlasi yake itapungua kitu hicho, au tutadhalilisha watu. Lakini nikiseme tu bila kuleta picha yake, kwa sababu napenda kuongea kwa vitendo, kwa sababu lugha ya vitendo inasikika kwa haraka kuliko lugha ya maneno. Kitu ninachokizungumza Waislamu, endapo Mwenyezi Mungu kakubarikia, una uwezo wa pesa, unaweza ukafunga mlango wa maradhi, unaweza ukafunga mlango wa matatizo kwa njia moja. Allah anasema wala yahudhu ala ta'amil miskin, watu hawalishi maskini. Kuna sunna imeachwa, na hii sunna inaokoa mambo, na hii ndio dua kubwa ya kutengeneza mambo yako, kwamba alika watu, Mwalike mzee imamu wa msikiti, ambaye mzee huyo penginepo uzee wake mpaka mvi zake zinazeekea msikitini. Anamcha Mungu mtu huyo, na mpaka hivi sasa ni mtu mzima, lakini bado anatumikia dini ya Mungu. Huyo ni mtu ghali. Kisha toka hapo, tafuta walemavu. Mtu kilema, zile shughuli zake za kimaendeleo anashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya ulemavu ambao Allah amempa, wala hajamuonea, ni mtihani kwake. Sasa wewe kuna njia ya kumsaidia ule mtihani, nitakwambia. Mtafute mtu mwenye mtihani mkubwa, kipofu. Huyu kipofu haoni hata njia, haoni sehemu ya kutafutia riziki, ana dhiki kweli kweli. Tafuta vipofu japo watatu wanne. Mtafute mtu anaitwa fakiri, mafukara, hata cha kulalia pa kulala hawana, cha kukila pia hawana. Halafu nenda siku nyingine mtafute maskini, mtafute ombaomba. Kisha tafuta majirani zako, kisha tafuta wazee, kisha tafuta wajane, lakini pia katika safari yako utafute na mayatima. Lugha fupi, tafuta watu wenye matatizo, adhafa nnas, wale wanyonge katika watu, kiasi ukimtizama huyu, wallahi maisha yake huyu hata kitu kizuri hawezi kula. Atakula vitu vya kawaida. Kuna chakula na chakula bora, kuna bora chakula na chakula bora. Kuna watu wao wanakula bora ni chakula. Sasa siku moja moja si mbaya, na kuomba tumia japo shilingi 20,000 tu, tengeneza kichakula chako kizuri, tafuta walemavu wawili, au tafuta mayatima wawili, au tafuta watu wazima wawili, au tafuta wajane wawili. Watafute watu wenye matatizo, waweke katika maidatu iftar, katika meza ya chakula. Mwambie mkeo mrembo na kuomba unipikie chai ya hali ya juu. Katika chai hiyo weka nyama zikatekate, weka za mbuzi, weka za ng'ombe. Katika meza hiyo ya chakula niwekee maziwa, niwekee mayai. Katika meza hiyo weka sambusa, weka chapati, na kuomba uniwekee kila chakula ghali. Tajiri kama mie ndo nakula, kiongozi kama mie ndo napenda kula, watu kama sie ndo chakula chetu, chakula cha wenye pesa. Kwa sababu na nafasi, nitengenezee hiki chakula vizuri kabisa. Halafu kikishawekwa kile chakula, hawa watu wape mwaliko. E bwana mzee fulani, na kuomba unitembelee nyumbani kwangu. Hata usimwambie nyumbani kuna nini, ila mwambie na kuomba usije ukiwa una saumu umefunga. Kisha akishakuja, muambie mke wako na mkeo, mwambie safari hii hiki chakula hata usimtume mfanyakazi, pika mwenyewe. Si kwamba mfanyakazi hawezi, nataka upate jasho, nataka upate tabu, upate dhiki, uungue japo jikoni kwa kumtumikia mgeni wa Allah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu falyukrim jara. Mimi nataka kumkirimu mtu mzima anayetumikia dini. Ukishamchukua yule bwana, muweke pale kwenye sebule yako, tafuta kile kiti ghali, mpe yeye akae. Washa AC ya nyumba yako, upepo unampungia, mkaribishe chakula, mwambie tafadhali bwana, nimekuita ujue hapa ni nyumbani kwangu, hapa ndo ninapoishi, kwa hiyo tupate chochote mzee wangu. Kula naye kila tonge moja, Mwenyezi Mungu anakumiminia radhi zake. Kisha baada ya pale mnamaliza kula. Katika kunawa maji, mtangulize aanze kunawa yeye yule mgeni, usimdharau kwa vile alivyo, kwa sababu wewe una hadhi kubwa. Kisha baada ya hapo anza kumnawisha wewe, hata usimtume mtu, mnawishe mwenyewe bwana, tafadhali nawa bwana. Kisha ukishamnawisha, kwanza wewe unajitibu maradhi ya kibri katika nafsi, unajishusha. Ukishampa kinawa, ukampa sabuni akanawa vizuri, akapendeza vizuri, ukampa tishu akajifuta. Baada ya hapo unamuuliza, e bwana, tuongeze nini? Lakini kile chakula alichokula pale pengine hajawahi kula wala familia yake, hasa maskini utamkuta Anatamani hata kubebea nyumbani huko, pengine aliwaacha hata chai hajawafanyia. Sasa wewe ukishamaliza baada ya pale, ndugu yangu mpenzi unayetaka kheri, bila kujali hata we ni dini gani, hii ni kheri. So ukifanya jambo zuri mida muko duniani, Mungu anakulipa, Mungu anakulipa mida muwe ni mja wake, na pengine hizo kheri akakuafikisha ukaupata uongofu. Baada ya kitendo hicho, yule bwana mtafutie japo shilingi 30,000, mwambie sasa, ndugu yangu, hii hapa ni nauli yako, hii ni nauli, panda basi urejee tena. Kama una dereva mwambie sasa, hii shekhe utashika mkononi, halafu yule dereva wako utamwambia mpeleke nyumbani kwake. Kwa wema huo ulomtendea, usimwachie yule mgeni akaondoka hivi hivi, mtake dua. We yako ni kutia fatha tu, kama unakubaliana na fatha utamwambia hivi: biniyati qabuli wa dhanban maghfur Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatiha. Sisi tunaoikubali Al-Fatiha tunajua ina mambo mengi. Kama utaona jambo la bida Fatiha, basi mwambie mgeni, haya, niombee dua yoyote ndugu yangu, utaona atakuombea dua. Mwenyezi Mungu akuzidishie jaza yako, Mwenyezi Mungu akupe kila anachokiomba, Allah anakupa, na wewe itikia amina. Kama hukupata fursa ya kuombewa dua na mgeni huyo, pengine ni mgeni wa kike umempitisha kwa mkeo, omba wewe dua. Mwenyezi Mungu, sina wakati wa kumchukua huyu kumkaribisha, lakini nimevunja mambo yangu, hata leo nichelewe kazini, nimeyasimamisha mambo yangu, nikirimu watu, sijuani nao kirangi wala kikabila, kirangi wala kikabila. Haya yote natafuta radhi zako, na mimi ni binadamu, lengo la kuyafanya haya na kuomba uendelee kuniweka katika maisha mazuri, usinivue. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma, najikinga kwako na kuondokwa na neema kama hizi. Sasa kwa kufanya hivi ndo hawa waja wako uliowaweka katika mtihani, najaribu kuwa kirimu. Nimempa hiki ya Rabbi, kila shilingi moja nitilie baraka zako maalfu ya Rabbi. Kilema kama huyu nimekula naye kaondoka kwa kufurahi, kaona nimemthamini, naye ataenda kutangaza kila pahala. Tajiri fulani huwezi amini, aliniita ndani kwake, mke wake kaniandalia chakula, nimekula, sijawahi kula vitu vizuri, afu akanipa hela, ananipenda sana. Sasa ile furaha yake Mwenyezi Mungu anakufurahia. Hayo maradhi uliokuwa nayo ya kisukari Mungu akakuondoshea. Hiyo presha inayokusumbua Mungu akakuondoshea. Huyo mke asosikia Mungu akajalia mkawa na masikilizano mazuri. Lazima tuwe wajanja wa kujikurubisha kwa Mungu. Hii inaitwa tadharruan, kujidhalilisha, kujirejesha kwa Mungu. Kwa hiyo nasema kila mwenye uwezo wake ajitahidi kualika mtu amfanyie mazuri, mtu from nowhere, asiojuana naye, kisha aombe lile jambo lake linalomsumbua shingoni. Hata kama uwezo mkubwa huna, ule uwezo mdogo unao, siku moja umepokea kamshahara kako, ita mtu mkaribishe, na ndo Uislamu. Tena mimi nitakuambia hata asiwe Muislamu, midamu unamjua ana dhiki, shida hasaidiwi Muislamu peke yake, jirani yoyote yoyote aliofungwa na nikukalie vizuri niseme Muislamu. Maanake kuna watu huu Uislamu tunauchukulia vibaya vibaya, kumbe Uislamu jina lake ni amani, na amani hii itawale kwa kila kiumbe cha Allah. Uislamu unatufundisha hivi, tuwafanyie viumbe wa Allah wema bila kujali wao wametufanyia nini sisi. Kuna watu wanaoshabihisha Uislamu na mauaji. Uislamu umekataza kuua. Uislamu watu wanaoshabihisha kwamba haifai kumsaidia asiokuwa Muislamu ni mwiko. La, iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anaonesha mwanamke mmoja muasherati, biashara yake mwanamke huyu ni baghia, anauza mwili wake katika maisha ya Bani Israila. Lakini huyu mwanamke alimuona mbwa, huyu mbwa akatambua ana kiu mpaka anakula mchanga mbwa huyu. Yule mwanamke akachukua kiatu chake akachota maji Akampa mbwa. Huyu mbwa tunayemuitakidi sisi ni najisi mzito, annajasata almughalladha. Yule mwanamke akabashiriwa kwenda peponi kwa kumkirimu mbwa. Mkristo amefikia daraja la kuwa mbwa, mpagani amefikia daraja la kuwa mbwa. Mtu ni mtu, ana takrima zake. Saidia watu bila kujali itikadi zao, wakirimu, wape kheri. Watu wakikushukuru, na wewe Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Huu ndo ujumbe wa leo ambao nimeona niufikishe kwenu nyinyi ndugu zangu vipenzi. Kwa ujumla binadamu wote nakupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ninakutakieni kheri, na ninamuomba Mwenyezi Mungu atie taufiki haya maneno yaanze kufanyiwa kazi. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.